What's up, what's up? Welcome back to Impact Nation, where we bring you the best of Impact Chat. Kama kawaida, every Friday, tunakuja all the way from A-Town.
Arachuga tunakuletea news about fashion,
Industry, social media, kila kitu.
community
Yani sisi tunaongelea kila kitu, tunaongelea vitu vyote.
ya jiji la Arusha sasa, hata na kwingine huko, lakini kwanza kuhusu hometown.
Yes. Yes. E bwana, kama kawaida, Neema Mena hapa, Mrs. Lema
Masai Blonde.
kwenye microphone.
Nilikuwa nasubiri umalizie.
Friday, cheers. Cheers to the weekend.
Cheers to Friday jamani.
Cheers. Cheers kwako wewe unaangalia sasa hivi Impact Nation, Impact Chat tunaanza kama hivyo. E bwana, do you ever have a friend that you fall out of? Friendship. Friendship zinakuwepo, zinaondoka.
Nyingi tu.
Yes. But kuna acquaintance. Hivi acquaintance kwanza Kiswahili ni nini? Mahusiano, yani tunajuana. So kwamba tunafahamiana kwamba ile ni rafiki, yeah.
Ile in deep, kwa undani zaidi.
Yule namjua. Ehe.
Namjuaga, yani tunaonanaga hivyo, tukikutana tuna chill mara moja moja.
Ehe, alafu kuna friendship. Umeshawahi ku fall out of friendship?
Yeah, more than
How many?
I don't think I can count.
Really?
Yeah, I don't think I can count. Lakini it happens, it happens.
Yeah, it happens. Kwa sababu mtu unaweza mkawa labda mmekuwa tofauti.
Au akatokea mtu hapo katikati ikatokea misinformation, miscommunication, inatokea.
Naonaga meme sometimes mtu anaandika kama una marafiki zako wa kuanzia high school sasa hivi, yani kama sasa hivi let's say una 30s, right?
Yeah.
Una rafiki zako kutokea high school ambao unajuana nao mpaka sasa hivi, you're blessed. Do you believe in that?
For sure. For sure kabisa, kwa sababu at that stage inakuwa tena sio hata marafiki, inakuwa ni familia.
Yeah. Yeah. True, true.
Yes.
Yani kwa sababu marafiki ni familia unayoichagua.
Yes.
That's what I believe.
Exactly. Yeah.
Mimi marafiki zangu wengi from, I still have friends kutoka high school.
Si ndio?
Yeah.
Mnakutana bado mna hang out.
Yeah, lakini yes, lakini in a sense that kwa sababu nimesoma high school, naishi Arusha, nimesoma high school somewhere else.
Yeah.
So nikienda hometown ndo napata chance ya kuonana nao.
Unakutana nao. Au
Sometimes. Sasa hivi maisha unakuta buba mkifika imeishia kwenye simu, tuko poa, niko mjini hapa nini.
mambo mengi kwenye simu. Au labda wengine wakija Arusha mkikutana wanakucheki, si ndio?
Yeah. Yeah.
That's true.
Lakini pia kuna marafiki ambao tulikuwa tunajuana zamani, labda tulikuwa close, and then sasa hivi let's love each other from far.
Tight. Strangers from far high.
Yeah, mambo vipi?
Mbali huko.
Yeah.
Coincidence, jana kuna rafiki yangu mmoja wa Dar, nilisoma naye sasa na yeye sekondari, kaja kunitembelea. Akawa ananihadithia kwamba rafiki yetu mwingine kakutana na rafiki yetu mwingine wakiwa wako jogging na mume wake. Yani unajua ile bashasha, umemuona mwenzako hujamuona siku nyingi, mlikuwa marafiki.
Hey, afya yupo.
Kamkimbilia, hey fulani. She was like,
Who be you?
shoga yangu alijuta akasema mimi tena nimekoma kushobokea watu, balance shobo.
Maskini. Yeah, na nao hizo sasa, hizo ndo nilikuwa nataka kuuliza. Kuna ile marafiki wanabadilika, mtu anakuwa mtu tofauti kabisa, unakutana naye, unamsalimia na kuangalia like,
Yeah. Kama sio yule. Kama vile mbona umenichangamkia hivyo?
mbona umenichangamkia sana?
Yaani
Jamani, si tuko tunaoga wote jamani shule na nini, ndio nimechangamkia kwa sababu sijakuona siku nyingi.
hapo sasa, au labda ndio hivyo unakuta mtu labda akapata maisha na kuona wewe tena ndo sijui you are too hood for this.
Ehe. Kuna hiyo pia, na kuna ile kwamba tulikuwa marafiki, wewe umeanza kupata maisha vizuri, mimi naanza kuona mbona mwenzangu yuko hivi, unaanza kujiweka mbali.
Mbona hivyo? Kwa unaanza kuweka wivu sasa wa maendeleo.
No, inaweza ikawa sio wivu.
Wivu. Au ndo unaona kama vile I'm not in that status ya kuwa rafiki na wewe tena, si ndio?
Yeah, kuna hizo pia kwamba jamani mwenzangu tena ndio yuko matawi, mimi saizi nitaonekana chawa.
Oh, in that I get, nakuelewa. Acha tu nibaki huku huku.
Ila machawa wamekuwa,
We chawa siku hizi ni profession.
I can't get this.
Jamani, kina chawa.
Yaani mpaka watu wanataka kuimba, wametoa nyimbo kwenda kuua chawa.
Chawa jamani, utakuta mtu mnunua Hennessy ni mmoja. Hicho kitita cha chawa.
Mnunua Hennessy. Sio Kevans.
One Hennessy 59 pictures.
Kila mtu hiyo hiyo.
Kila mtu wako hapo nyuma.
Hennessy Day. Subiri kwanza usifungue. Chi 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 Hennessy Day.
Picha.
Jamani, hivi unafikiri hii kitu ya uchawa imetokea wapi? Yaani kweli, yani kwa sababu ile kuna mtu ameongea huyo sio chawa, huyo kupe.
Big kupe, kupe kabisa.
Kwa sababu nilikuwa nataka kuna mtu alikuwa anataka kumtafuta akaniambia usimtafute. Yule sio chawa pekee yake, yule ni kupe, ukimtafuta umeisha.
Ni kupe. Kimeumana. Sasa mimi naona inatokana na kwamba vijana sasa hivi hawataki kazi. Vijana hawataki kazi.
Kwa hiyo Nana una kitu, mimi naona nikikaa pembeni ya Nana nitakula.
Yaani hapo uambiwe kalete chipsi kwa Athmani, uambiwe sijui.
Lakini hii mambo ya uchawi na uchawa sio watu wa kawaida tu, mpaka celebrities inakuwaje? Na maana celebrities
Ndio, mtu anataka kutelezea, mtu anataka nani mserereko.
Yaani anajua kabisa nikikaa karibu na Mrs. Lema, anachokula nitakula, anachovaa nitavaa, connection ya watu wake nitajigonga na, yaani hata uko radhi utumwe wapi kwenda kuleta kidumu cha lita 5, wewe I'm going, ili tu sasa uwe pale pembeni hivyo.
Kidogo. Yeah.
Watu hawataki kazi, watu wanataka yani the good life bila kufanyia kazi.
Da.
Kwa hiyo sasa unafanyaje na hiyo hela una?
Eh.
Ndio unajiweka pembeni ya mtoto wa kibopa, unajichanganya pale sasa.
Unajichawisha. Kwa hiyo mtu anaweza, yani ndo yale mambo uko ametoka out na wewe uko hapo, ameenda kuonana na girlfriend wake na wewe uko hapo, ameenda sijui
Ehe. Uko hapo. Ngoja nikushushe nizunguke na gari nitakuja kukupitia.
ni kazi, lakini sio kila mtu can do it.
Na wanavyoteseka na waona wanavyoteseka, unakuta mtu halali hopping from one club to the other, yani mtu yuko huko macho anatumwa huku anatumwa huku.
The crazy part is ukimsikia mtu, yani unakuta sasa mtu labda ndo chawa fulani, labda mimi ndo chawa wako sasa, yani afu sasa let's say sisi wote ni wanaume, lakini unamkuta mwanaume anamwongelea mwanaume mwenzake kama vile
Yeah. Ehe. Yeah. Chakula au lulu sijui.
hata mke wake amsifii hivyo bro, yani na yeye ndo uchawa huo hapo sasa ndo inapokuaga
Hamsifii hivyo. Ndio uchawa huo. Sifa. Mkitaka ku criticize kidogo, we ameshakuwa mgomvi anataka kupigana.
huyo yuko yani kwa mwanaume mwingine hey, uchawi mimi nadhani kwa kweli machawa tuongee nao hawana pride
Mmemwongelea bosi sasa. Hawana pride. Where is your sense of pride?
bro, oh sis, acha uchawa,
Na madada na sisi wenyewe tushakuwa machawa. Wigi likishavalika wiki mbili sasa ndo mimi niko hapa nataka nini?
nalisubiria haya maisha. Mimi nakwambia mimi hivi vyote nasemaga I blame it on social media, kwa sababu the pressure is too high for people to look perfect, are too high.
Yani expectations, yani watu are too high. Mtu anaona, hey, huyu dada hizi hela katoa wapi?
Ngoja nikawe chawa,
Hii Vanguard kanunuliwa na nani? Unajikuta sasa umeingia kwenye vitu ambavyo vinakushushia mpaka thamani yako ya mwisho, mradi tu
au sio? Au unaenda kugundua dada ndo anabeba yake makubwa haya, na wewe ukipewa utayabeba, unajua
hivyo. Hapo sasa watu wanafanya vitu vya ajabu. Usione mtu kashikilia funguo hivi anazitingisha, mtu kashonea sijui mawigi sijui kaenda Uturuki sijui kufanya nini, na wewe ukataka shughuli yako.
sana. Yeah. Shida, shida, uchawi. Jamani, tuache uchawa.
Marafiki zako wasikufanye ukasahau shida za kwenu, wanakuambia wahenga.
It's true. It's true. It's true.
Yani
Watu wengi sana inakuwaga mtu akishaanza kuwa status fulani anasahau kabisa alikotoka. Au vitu vingine mi nasemaga mtu anasahau tunakujua in real life.
anasahau,
Do you know we know you in real life?
tunakujua yani
Yaani social media ana maisha mengine kabisa, alafu tunamjua in real life you are like,
tofauti. Ukija kukutana naye hivi unajiuliza hivi huyu what is
sis, what is this? Unajua eh? Au he, nimekuona nini, unashindwa hata stories za kuanzisha kwa sababu unajua kule ni fake.
za kuanza kuongea. Jikubali tu,
Yeah, maisha ya kujikubali ni kwa kweli.
maana utakuja kuumbuliwa sasa na msiba, tutakuja kwenu kitaharibika.
Kitaumana, kitaumana, sijui itakuwaje jamani. Well, anyway, back to friends fallout, eh?
Yes,
Friends fallout bwana ni kitu cha kawaida, ila watu wanakuwa kama vile wanachukulia vitu fulani personal na nini.
personal.
Mtu unaweza ukawa labda mimi maisha yangu ilikuwa hivi, sasa hivi I have a family. So wewe kama hauna familia unakuta we don't have much in common to talk about.
Alafu pia watu wanakuwa, watu wanabadilika, umeona eh?
Ehe.
Wewe unaweza ukahamia zako huko, umepelekwa Dodoma kikazi, mimi niko huko. Tumeishi kama miaka 3 tofauti. Wewe umeshachukua kazi nyingine, familia imeongezeka, interest zako pia unajua zinabadilika kulingana na muda eh. Kwa hiyo sioni sababu ya hivyo kuanza kuleteana mapozi na negativity, kwa sababu at the end of the day lawama ni bure.
Kuletiana negative energy.
Hujui mwenzako anapitia nini. Wewe unaweza ukajiona ya kwako ni mazito mazito sana, lakini hivyo tofauti na anabato na vitu vingine vya kwake na vyenyewe vizito tu.
Yeah, it's true. Au unaweza kuona mwenzio kakuzidi, kakutenga, kumbe maisha yake tofauti. So friendship fallout jamani people inatokea, lakini nadhani sio kwa chawa.
Yeah.
Chawa lazima tuwaue.
Cha tutasigina.
Chawa hawanaga friends fallout mpaka wewe mtu ajiaibishe sijui.
Uishiwe, ukiishiwa ndo utajua.
Ehe, ndo utajua who are your real friends.
Aki back up na kuenda kwenye new friend, inaitwa nini?
Yeah. Weirdly, watu wanasema ukipata shida ndo mtu unajua marafiki zako wa kweli.
Unajua marafiki zako.
For me, I experienced that weirdly differently. Mimi on my wedding, that's when I knew my real friends.
In what sense?
In the sense that kuna wale watu ambao nilikuwa najuana nao siku nyingi
Unajua kabisa huyu hawezi kuni
and they get excited. Oh my God, you're getting married. Yes. We got.
hivyo, anafurahia.
And then the moment you're like, okay, here's the card.
This is the day.
This is what I'm doing. And they're like, okay. And then never hear from them again. Never. Unajua umsikii tena.
Mpaka sasa unamkumbusha mara mbili tatu, mpaka unaona unaanza kujisikia vibaya kwamba hey, unajua
Kama unanisumbua tena huyu mtu, mbona ni kitu ni cha kwangu tena alafu nikukumbushe over and over.
the weird part is you got excited for me. What was that?
No, wakati huo excitement, lakini huku kuna
Oh, labda alinionyesha excitement alafu baadaye kumbe alikuwa they're not happy for it, unajua. So that's when I really knew who my friends are and who are.
ukarealize kwamba okay.
Na kuna watu wanakwambia, "Neema, I know you're getting married." There's one friend of mine, you know who you are. Aliniambia, "Neema, I know you're getting married. Mimi kuchangia harusi is not my thing. Mtoto wako akikosa ada nitafute."
Ehe.
Unajua? I respect that.
Unaelewa kabisa.
But ndo ile kwenye sherehe mimi ndo nilijua who are my friends and who are not. So that's a different kind, kwa sababu mtu akwambia pata shida ndo ujue, lakini mimi kwenye raha ndo nilijua who are real my friends yani.
Marafiki za exactly.
Yeah.
Inatofautiana sometimes.
Inatofautiana. So people fall out, people fall in.
It happens all the times.
So, yes.
Ask my friends.
Kwa hiyo rafiki yako, let's say ukimwona amekuzidi kimaisha, ask them. Unajua, ask them, "Mimi mshikaji, unafanya nini siku hizi, kama tunaweza kusaidiana," vitu kama hivyo.
Hivyo. Alafu pia usiogope binadamu yoyote, sio tu marafiki.
Usisikie wivu.
Don't feel ashamed kuomba msaada.
Yeah.
Kuomba msaada ni sehemu ya maisha yani.
Oh, totally.
Ni sehemu ya maisha kabisa.
Totally.
Kwa hiyo usije ukawa umekwama mahali unaona, he, nikimwambia huyu fulani anishike mkono aniinue hapa atanionaje, atanichukuliaje?
Yes. And from the big things to small things. When I'm talking about big things, vitu kama misiba sijui nini, to small things like luku.
Exactly.
Bro, I see hata 5,000 leo sina.
Nimekwama, unasema exactly, unasema kwa sababu unakufaje na tai shingoni.
You will know who your friend is. Yeah.
Kila mtu anakwama, kila mtu anapata shida.
True.
So usije ukafia ndani ukisema watu watanionaje, ndugu yangu.
Watanionaje? Utakufa na tutakushangaa.
Lakini sasa ndo tusivuke tukawa sasa chawa tena, ndo unataka sasa
He? Ehe, uchawa no. No. Ukupe, mwache.
ku cross the silver lining.
Mwache ukupe. Cheers to Impact Chat jamani.
And to Friday.
That's it for the friendship and uchawa side.
Yes.
Coming next. Gauni gorgeous, kila kitu gorgeous. Bwana harusi no show.
Sasa
Where is bwana harusi, Nana?
Kaa tayari kwa Impact Chat.
yani physically kwenye picha unaona kabisa Zamaradi yuko hapa, bwana harusi yuko hapa. Sasa huku ndo ameleftishwa group, sijui amephotoshop.
Kila wiki ndani ya Impact Nation, Mrs. Lema, Masai Blonde watakuchatisha kwenye Impact Chat. Impact Chat. Get ready. Get ready.